Mashabiki wamechoshwa na tabia ya Irene Uwoya ambaye amekuwa akiifanya sasa hivi kupitia Instagram page yake, kuja kuwa anasema kila siku watu watafute pesa, watafute pesa. Yaani ni kama amejichukulia kwamba yeye ni mtu tajiri, yaani tayari yeye ni mtu ambaye ana pesa kweli kweli. Lakini kilichowaumiza watu ni kuwa kashifu wale ambao hawajabahatika kupata hizo pesa. Kuna lugha ambayo ameitumia watu wakasema sio nzuri. Baadhi ya watu wakamfuata kwenye comment, wakawa wanamkomentia, wanamwambia kwamba asilimia kubwa wasanii mmekuaga mkijitapa mna pesa, lakini mnapofikwa na mitihani mnakuja kutuomba tuwachangie. Irene, tunakutunza tu, tena tunakuombea uumwe. Kuna baadhi ya watu wameandika hivyo eti kwamba wanamwombea aumwe, mwisho wa siku aje kuomba msaada, alafu watamkumbusha, si ulitutukana, ulidai sisi tunalala store, yani tunalala na kila kitu ndani. Sasa Irene bwana amekuwa na kawaida siku hizi anaposti kupitia Instagram page yake, anasema jamani, tafuteni pesa, pesa sio kila kitu, lakini pesa huleta furaha, sijui nini. Amekuwa ni mtu wa madongo kiasi hicho. Sasa kuna hii posti ambayo alikuja kuiposti kwa kuandika kwamba jamani, narudia tena, tutafute sana pesa. Nina rafiki yangu analala na kila kitu ndani, yaani ndoo, jiko, mkaa, yaani kifupi akiamka anaona mali zake zote. Kutoka nje kwenyewe mpaka achungulie kama hamna gari, bila hivyo anagongwa. Ni rafiki yangu, nimemwambia ukweli, tafuta pesa. Na nyie ndugu zangu, pesa sio kila kitu kweli, sikatai, lakini kuwa nazo tu, bila pesa ni mateso haki vile. Anarudia kuwasihi watu watafute pesa. Akatuibia siri, watu wakitumia lugha ya kusema kwamba ni kumdhalilisha rafiki yake. Anadai ana rafiki yake ambaye hana pesa, amekuwa akilala na kila kitu ndani, analala na mkaa, analala na jiko, analala na ndoo, sijui vyombo. Kiufupi akiamka asubuhi anaona mali zake zote. Moja kati ya kitu ambacho yeye anaona kama ni kitu fulani yani ambacho hakifai, yani ni umaskini uliopitiliza. Lakini akasema kwamba hata kutoka nje amekuwa akichungulia kama kuna gari ili asije akagongwa. Sasa sijui anaishi barabarani, kwa sababu gari zinafikaje sasa kama ni mtu ambaye anaishi mazingira ya kukaa na kila kitu ndani, kuna magari yatapita nje ya nyumba yake pengine hivyo, mimi naye hatuwezi kufahamu, lakini ndicho alichokiandika. Sasa watu hawakupendezwa, asilimia kubwa hawakupendezwa. Kuna mmoja alikwenda kucomment kwamba hakuna mtu anayependa hayo maisha, ni Mungu tu anaamua iwe hivyo. Hakuna mtu anayependa hayo maisha, ni Mungu tu anaamua iwe hivyo, sio kulala na jiko tu, kuna wengine hadi chakula wanakosa. Huyu mwingine alikuja kucomment akasema kwamba hivi Uwoya unajiona una hela wewe? Mwingine alikuja akacomment akaandika kwamba na kuombea upate gonjwa kubwa, halafu sisi tunaoishi store tukuchangie. Irene akamjibu kwamba acha hasira babe, tafuta hela. Kuna huyu mwingine alikuja kucomment kwa kuandika kwamba hauna hela wewe, wenye hela hawana midomo, tulia. Mwingine alimwambia kwamba aliyekupa wewe ndio kaninyima mimi, punguza maneno. Mwingine alicomment akasema kwamba utuambie pia wewe unafanya kazi gani kuzitafuta. Kuna mwingine alikuja akacomment akamwambia kwamba ukipata wewe usione waliokosa kama wajinga au hawajui kutafuta. Dada, tambua anayetoa riziki ni Mwenyezi Mungu na yeye ndiyo anayegawa kwa mafungu. Kuna huyu mwingine alikuja kucomment kwamba sasa kama ni rafiki yako hapo umemsaidiaje? Kama wewe umebarikiwa tayari ungeweza kumsaidia kimya kimya tu bila kutupostia huku, halafu kuwahi kufanikiwa haimaanishi kuwa naye hatapata, ni swala la muda tu, na anayetoa riziki ni Mwenyezi Mungu, hivyo usikufuru ukijua ya kuwa wakati wake waja, pengine akawa msaada kwako, maana hatujui kesho yetu. Huyu alimwambia vizuri sana, alimwambia kwamba Sinodai ni rafiki yako, sasa umemsaidiaje na yeye aweze kujikwamua? Pengine ungemsaidia kimya kimya, ilikuwa haina haja ya kuja kuleta kwenye mitandao. Na mwisho wa siku haimaanishi kuwahi kupata ndo mwenzako hatopata milele. Halafu kwa kuwa unacho leo, usijiweke katika nafasi kwamba utakuwa nacho milele. Hatuijui kesho yetu, kuna leo na kesho, anayetoa riziki ni Mwenyezi Mungu. Komenti zimekuwa nyingi sana, kila mmoja akimwambia hivyo. Wengi hawajapendezwa na namna ambavyo ameitumia hiyo lugha au kauli au caption aliyoiandika. Kwa upande wako unaonaje? Acha komenti yako sehemu ya comment, lakini pia usahau kusubscribe, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunaweka taarifa zetu.